Naam, karibu sana ndugu yetu, na leo tuende tukaone namna gani utakavyoweza kulea vifaranga vyako kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 60. Hapa siku 60, yani miezi miwili ya mwanzoni. Ni chanjo zipi ambazo zinatumika, ni dawa zipi ambazo utakazoweza kuzitumia. Kwa nini ni siku 60 hizi za mwanzo? Kwa sababu ndani ya muda huu ndio vifaranga wengi au kuku wengi wanapoweza kufa kwa kiasi kikubwa sana, na utaweza kupoteza vifaranga wengi sana endapo kama utashindwa kufahamu ni kinga gani utakaweza kuzitumia au dawa gani ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuimarisha kinga zao au kwa ajili ya kutengeneza tiba kwa ajili ya magonjwa mbalimbali ambazo yanaweza kujitokeza kipindi kama hiki. Twende tukaone kinga mbalimbali ambazo utakaweza kuzitumia kwa muda huu wa miezi miwili ya mwanzoni kabisa, kwa sababu hapa kipindi ndio kuku anatengeneza kinga nyingi sana, na akifanikiwa kuvuka hapa, asilimia kubwa ya kuku huwa wanapona na wanakuwa vizuri kabisa kwa kipindi kama hiki cha mwanzoni. Akikosea lishe hapa, akikosea chanjo, itakuwa changamoto katika safari yake ya ukuaji hapo baadaye. Twende tukaangalie katika somo la leo. Hii ni Agalus Online TV. Karibu sana. Na ndugu yetu, kama wewe ni bado hujaweza kujiunga kwenye chaneli hii, ndugu yetu, unatakiwa uweze kujiunga, na kwa kujiunga kwa wewe ni kwa kubonyeza tu maandishi mekundu yaliyoandika subscribe, basi utajiunga kwa kusubscribe, na ikibadilika rangi ikiwa meusi, basi utakuwa tayari umeshajiunga kwenye channel hii. Channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo na ufugaji. Kile tunachokifahamu sisi basi tunashirikishana ili tuweze kupata faida katika shughuli zetu za kilimo na ufugaji. Karibu sana ujiunge. Hii ni Agalus Online TV. Ndugu yetu, sasa siku ya kwanza kabisa vifaranga wanatakiwa wameshapewa chanjo ya Marex au chanjo ya mahepe. Chanjo hii mara nyingi inatolewa kwenye zile kampuni ambazo zinazalisha vifaranga. Kwa hiyo ukishapokea vifaranga vyako kutoka kwenye chanzo ambacho unakiamini kinaweza kuuzia vifaranga ambao ni bora zaidi, basi ushafikisha kwenye banda lako, kisha kwamba unawapa glucose. Zipo glucose kwa ajili ya kuku. Utaenda duka la mifugo utanunua hiyo glucose kwa ajili ya kuku. Glucose itawasaidia kuku wako kuondoa na uchovu wa safari, lakini vile kupunguza zile stress au msongo kutokana na safari ambayo wameweza kutumia. Kwa hiyo glucose itawasaidia sana. Hii glucose inatumika kwa muda wa masaa mawili. Kwa hiyo utaendelea kuwapa chakula na maji. Na katika siku ya pili hadi siku ya tano hapa tutaanza kuwapa vitamini. Sasa vitamini za kuku zipo nyingi sana, na vitamini hizi zitawasaidia wao kwa kiasi kikubwa sana katika kuimarisha au kuanza safari yao kuimarisha kinga kuku hawa. Sasa vitamini hizo tumetoa mifano hizo vitamini zitakuwa zinapita hapo, utakuwa unaziona. Ndugu yetu, utatumia vitamini hizo kulingana na maelekezo utakayopewa na namna sahihi ya kuweza kutumia hizo vitamini kwa ajili ya vifaranga. Na ukishaweza kufanya hivyo, yani itakusaidia sana sana vitamini hii katika kuimarisha kinga ya kuku wako. Hiyo ni siku ya tano, ya pili hadi siku ya tano. Ndugu yetu, siku ya sita vifaranga wanatakiwa waweze kujiandaa kwa ajili ya kupata chanjo, na chanjo inayofuata ni chanjo ya kideri au mdondo ambayo huwa inatolewa siku ya saba. Kwa hiyo siku ya sita wanatakiwa uweze kuwapa maji, na hapa maji haya yanakuwa ambayo hayana dawa, maji tu ambayo ni meupe tu ambayo hayana mchanganyiko kitu chochote kile. Kwa hiyo watatumia muda mwingi sana katika siku ya sita kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kunywa na kula. Kwa hiyo kunywa maji katika siku ya sita, maji tu ambayo ni meupe kabisa kwa muda mrefu zaidi. Hii itasaidia zaidi ya kusafisha utumbo wao na kwa ajili tayari kwa ajili ya kupokea chanjo ambayo inatolewa siku ya saba. Na siku ya saba itakuwa ni siku kwa ajili ya kuwapa chanjo kuku wako. Na chanjo tumesema hapo ni chanjo ya Newcastle au hiyo kideri au mdondo. Sasa matumizi ya chanjo hii huwa inategemea na jinsi mtaalamu atakavyoweza kuelekeza. Zingatia aina ya chanjo atakayoweza kuitumia ina maelekezo yapoje, kwa sababu usipofanya hivyo utasababisha chanjo yako isiweze kufanya kazi. Sasa ipo video yetu ambayo tumeelekeza namna gani ya kuweza kufuata au mambo ya kuzingatia katika matumizi ya chanjo. Kuna makosa kama 10 ambayo wafugaji wengi huwa wanayafanya kwa sababu kutokana tu na kutotumia chanjo ambayo ni kwa kufuata maelekezo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tafuta video hiyo namna gani ya kuweza kuzingatia matumizi sahihi ya chanjo. Siku ya 8 hadi siku ya 12, siku hii mara nyingi sana huwa ni kwa ajili ya kinga kwa ajili ya ugonjwa wa coccidiosis. Ndugu yetu, ugonjwa huu ni hatari sana kwa vifaranga. Ushawahi kuona vifaranga vyako vinashusha mbawa au vifaranga vyako vinajikunyata kwa kiasi kikubwa sana, mabawa yanashuka kutokana na ugonjwa huu hapa. Sasa ugonjwa huu wa coccidiosis ni ugonjwa ambao unaweza ukakingwa kwa kipindi hicho cha siku ya 10, yani siku ya 12, yani siku ya 8 hadi siku ya 12. Kipindi kama hiki utawapa hizo dawa. Zipo dawa hapa ambazo tumezitoa, utaona hizo dawa zinapita hapo, baadhi ya dawa zitakusaidia kwa ajili ya kuwakinga kuku wako kutokana na ugonjwa huu wa coccidiosis au kuhara damu kwa kuku.
Ndugu yetu, siku ya 13 ni siku ya kujiandaa kwa ajili ya chanjo ya siku ya 14, na siku ya 14 tunawapa chanjo ya gumboro. Sasa siku ya 13 unatakiwa uweze kuwapa maji kwa muda mrefu sana. Hapa watakunywa maji ambayo hayatakuwa na mchanganyiko wa kitu chochote kile. Maji haya yatasaidia wao kwa ajili ya kusafisha utumbo wao na kwa ajili ya kuwa tayari kwa ajili ya kupokea chanjo. Na siku ya 14 ndio chanjo kwa ajili ya hiyo ugonjwa wa gumboro. Kwa hiyo chanjo hii tunawapa kuku kwenye kupitia kwenye maji, na utaweza kufuata maelekezo kulingana na chanjo jinsi utakavyoweza kupewa kwa pale kwenye duka ambao umetumia umenunua hiyo chanjo. Kwa hiyo siku ya 15 hadi siku ya 19, siku hizi ni siku za vitamini kwa siku kubwa sana. Kwa hiyo utaendelea kuwapa vitamini kuku wako kwa ajili ya siku hiyo. Lakini siku ya 20 ndugu yetu watajiandaa kwa ajili ya kuwapa chanjo ambayo itaenda kutolewa siku ya 21, na siku ya 21 ni chanjo ya Newcastle. Kwa hiyo siku ya 20 utaweza kuwapa maji ambayo yatakuwa hayana vitamini. Tutaendelea kuwapa maji ambayo hayana kwa muda mrefu sana, angalau hata masaa 6 kuku wako wanakunywa maji meupe tu ambayo bila kuwa na vitamini aina yoyote ile. Na siku ya 21 ni chanjo ya mdondo au Newcastle au chanjo hiyo ya kideri, ugonjwa huo wa mafua kwako. Sasa zipo dawa kwa ajili ya kuimarisha au kuzuia matatizo haya ya mfumo ya upumuaji. Siku ya 27 ndugu yetu tunawapa maji kwa ajili ya maandalizi ya chanjo kwa ajili ya siku ya 28.
Naam, siku ya 28 ni chanjo kwa ajili ya gumboro. Hii ni gumboro ya mwisho kabisa au chanjo ya mwisho inaenda kuimalizia.
Ndugu yetu, siku ya 42 tunarudia tena dozi kwa ajili ya mafua au kwa ajili ya kikohozi, na hii itawasaidia sana sana kuimarisha mfumo wa upumuaji usiweze kushambuliwa na magonjwa hayo ya upumuaji. Na siku ya 60 tunaenda kuwapa kwetu chanjo ya ndui. Kwa hizi ni chanjo au dawa ambazo tunazowapa kuwapa kuku kwa muda wa hizo siku 60 za mwanzoni, na mara baada ya hapo basi tunakuja kurudia tena ile chanjo ya kideri au ya mdondo au Newcastle kila baada ya miezi 2 hadi miezi 3. Kwa hiyo chanjo hii itawasaidia kukua kwa kasi kubwa sana kuimarisha afya yao. Na chanjo ya gumboro haitachanjwa tena, itakuwa tu imeishia pale pale siku ya 28.
Na ndugu yetu, kwa ufupi unaweza ukaangalia hii table inayofuata hapo. Hii table inaonyesha kwamba siku inayotakiwa kwa ajili ya kifaranga wako kupewa chanjo na aina gani ya chanjo anatakiwa kupewa, lakini vile vile hiyo chanjo inapewa kwa namna gani, kwa sababu zipo chanjo ambayo unapewa kwenye maji, zipo chanjo kwa ajili ya kuweka kwenye matone kwenye macho, lakini zipo kwa ajili ya kuchoma. Kwa hiyo zote hizo aina ya chanjo tofauti tofauti, lakini ni vile zinaonesha aina mbalimbali za vitamini ambazo kuweza kuzitumia. Hii yote zinatofautiana namna gani ya kuweza kuzitumia. Kwa hiyo utafuatilia hii table kuangalia zaidi hizo hatua mbalimbali za chanjo kama tulivyoweza kueleza hapa.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.